Baada ya jeshi la polisi kutoa tamko na kutoa taarifa kwa umma kumtaka Hilda Newton ambaye ni mwanachama wa Chadema kwenda kuandikisha ripoti na kutoa ushahidi wake kuhusu anachokijua kwamba serikali inapanga kumuua Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa Hilda Newton bana ameamua kuja kuijibu taarifa hizo ambazo zimetolewa na jeshi la polisi. Ameweka hii barua ambayo unaiona, barua ambayo jeshi la polisi walikuwa wamesema kwamba wanamtaka aweze kufika katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili kuweza kutoa ushahidi wake. Sasa baada ya kuweka barua hii alisindikiza na caption chini akasema kwamba jeshi la polisi mnataka mie nifike kwa DCI. Mnataka nijilete kwenu nyie ambao Aprili 24 mwaka 2025 mliniteka pale mahakama ya Kisutu mkakaa na mimi Central Police kisha mkanijazisha na kunisainisha fomu ili nijidhamini, halafu nimetoka tu nje mkanigeuka mkanikamata tena na kuniweka lock up. Nijilete tena, nijilete kwenu nyie ambao Oktoba 29 mmewaua kwa risasi Watanganyika wenzangu zaidi ya 10,000 na wengine mmewapa vilema vya maisha na wengine mpaka leo wanauguza majeraha ya risasi. Nijilete kwenu nyie ambao leo mmeshindwa kuwakamata watu waliofanya jaribio la kumuua Mheshimiwa Tundu Lissu kwa risasi 37 Septemba 7 mwaka 2017 kule Dodoma. Yaani mimi na akili zangu nijilete machinjioni, si hata mtoto wangu atanishangaa na kuweka vimoja vya kucheka na kuendeleza kusema kwamba labda niwaambie tu kwa sasa na kazi kubwa ya kupigania ukombozi wa taifa letu. Tupate katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, tuwe na mfumo huru ya utoaji haki ili wote tuishi kwa usawa, kila mwananchi aifurahie nchi yake na ahisi kuwa salama. Baada ya hapo ndio tunaweza kuombana ushahidi wa andiko langu au mimi kujileta kwenu. Kwa sasa acha niwasaidieni kwanza kupambania mifumo ibadilike na kazi yenu itakuwa rahisi. Hata mimi nitawapa ushirikiano huo muda ukifika. Tofauti na hapo sijilete machinjioni ng'o. Yaani kifupi, Hilda Newton ameamua kuwajibu jeshi la polisi na kuambia kabisa kwamba yeye hatojipeleka kule kama walivyokuwa wanamhitaji kuweza kufika katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya jinai na upelelezi, DCI au sio bana, Director of Criminal Investigation. Anasema kwamba yeye hatojipeleka huko sababu ametaja baadhi ya matukio ambayo ilimtokea na kusema kwamba huu ni kama mtego ambao yeye hatokaa aendekeze kabisa kwamba waende wakamkamate tu kizembe kama hivyo. Sasa Hilda Newton amepiga chini agizo ambalo limepewa na ni wazi kabisa kwamba hataweza kufika katika ofisi hizo kama alivyoagizwa, na ametoa sababu zake pale chini. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.